I know I
Oh, asante sana kwa ambao you're tuning right down naitazama show. Mimi naitwa Sam Misago, of course, be free right now kutweet ku Facebook kuhusiana na program ENewz, yale mastori yote ya burudani all over Africa na nje pia ya Africa tunayo, si ndio? Umenisoma na mimi nimekusoma, so tumesomana, right? Na kushtua wewe ambao unataka vitu vipya katikati ya mwaka huu, of course, mwezi mtukufu wa Ramadhani, you got dough on your pocket, ungependa ufanye a little bit of shopping, unaweza kudondoka pale Mlimani City kwa sababu this time wanakupa kitu kinaitwa Mlimani City Shopping Experience, Mlimani City Summer Shopping Experience, nafasi yako ya kununua vitu kwa bei nafuu kabisa kutoka kwenye brands zote, bidhaa zote ambazo zinauzwa ndani ya lile jengo kubwa la maduka kibao naizungumzia Mlimani City kupitia Mlimani City Summer Shopping Experience. Patakuwa na fashion show ambayo itakuonyesha baadhi ya mavazi ambayo yanauzwa na utaweza kununua, lakini pia patakuwa pana coupon ambazo wewe unaweza ukashinda, na kushinda hizo coupon ndio kwamba unashinda mazawadi kinoma kutoka kwenye brands tofauti pale pale ndani ya Mlimani City. Sawa, so zawadi pamba kali kwa bei nafuu zaidi, shopping ya dunia nzima, misosi, drinks, umeona bana, unapiga maselfie na watu kama sisi ambao tutaibuka kwenye hiyo summer shopping experience, ili wote tuweze kununua vitu ambavyo tunavipenda, ukiacha nguo, masimu na issue zingine kama hizo, right? Asante sana kwa ambao umetune right now. Ijumaa hii, Ijumaa mpaka Jumapili ndio summer shopping experience ina happen pale Mlimani City. So kama vipi, usikose, mwambie wewe na washikaji zako pia. Asante sana pia kwao TTCL Tanzania ambao mashavu kibao amenijazia right now kwenye program kupitia TTCL Generation T alafu Solved. So na solve mambo yako yote ya mawasiliano ukiwa na TTCL Generation T Solved. Ni time ya kufahamu mastori gani ambayo yana make headline, ni pamoja na kale ka uchokozi ambacho kametrend kinoma cha Baraka the Prince kanamuhusisha baby mama Linah na mkono kupanda kidogo juu ya kiuno. Vipi? Eh bana, Rich Mavoko naye anasema kwamba hayajui mapenzi. Sasa anaimba nini? Anyway, Professor J na ile studio yake kale naizungumzia Mwanalizombi, mwana bana, yeye anakuambia kwamba Mikumi is ready to take over the world. Story zote hizo tunazo kwenye ENewz. Asante sana kama unaifuatilia show muda huu. Mimi naitwa Sam Misago. It's time for your favorite segment, naizungumzia KKM kutoka katika mitandao, na tunaanza na story ya kwanza kabisa ni pale Mshua anaporuka hewani, anatubu sana, anaongea na wife, anaongea na washikaji wote nyumbani, afa anampewa sasa mtoto wake aongee naye. Sasa kabebi kadogo nini kaanza kusikia sauti ya Mshua, sasa akawekewa simu hapo, kilichofuata
Hi, Eva. How you doing? Who's that? ¿Cómo tú estás, mami? Ah, ¿te estás portando bien? Ah.
Yes, story ya pili natuonyesha hawa mgambo na jinsi gani ambavyo wana train. Si kila siku tunagombana na mgambo huko mjini, mara wao wamempokonya machinga vitu vyake, mara wao wamekusukuma kwenye daladala, fujo kibao, si ndio eh? Sasa unajua mazoezi ya mgambo wewe mwanangu. Mcheki hilo tizi moja ambalo mgambo huwa wanapitia kabla hajapitishwa na kuingia kitaani. Bana, ni time ya shorts back na kurudisha nyuma kidogo na kuangalia ni kitu gani ambacho kilimake headline au kilitisha kinoma kwenye siku kama ya hii, miezi au wiki kadhaa zilizopita. Umeona bana, leo kuna short back tuko na mzee wa mauno. Uno lenyewe ni uno la dunia, yani katika uno unaweza ukapanga uno 10 afu likasimama lenyewe pa Bob Junior Sharobaro President bana, leo tuko naye kwenye short back.
In ENewz Short Back. Juni 15 mwaka 2015, wambea wa mjini waliibua uvumi kuwa msanii na mtayarishaji wa muziki kutoka Sharobaro Records, Bob Junior, ambaye alimpa talaka mke wake aitwaye Halima Ali baada ya kushindana tabia, hatimaye mkewe alipata mpenzi mpya aitwaye Imu Bella. Picha kadhaa zilionekana mtandaoni zikimuonesha Imu Bella ambaye ni msanii wa Bongo Flava akiwa na aliyekuwa mke wa Bob Junior.
Imu Bella aliconfirm mbele ya vyombo vya habari kuwa ni kweli Halima ni mpenzi wake na ana mipango endelevu ya penzi lao na yuko tayari kumlea mtoto wa Bob Jr kwa kuwa hana hatia yoyote. Hii ni ENewz Short Back, ni Jamal the Point 5.
Kwani kwingi nimepita, mwisho wa reli ni wewe. Licha raha unazonipa jeuri we huna.
Oh yes, unaifuatilia right now ENewz on East Africa TV. Mimi naitwa Sami Sago. Asante sana kwa wewe ambao umenipa muda wako na unaifuatilia show right now. Nataka nikumbushe kitu kuhusiana na ile Mlimani City Summer Shopping Experience. Nilikupa info awali, lakini bidi nikwambie kuhusiana na masaa kwa sababu Ijumaa inaanza saa 7 mchana mpaka saa 11 jioni. Mwana bana, the Mlimani City Summer Shopping Experience. Lakini Jumamosi na Jumapili inaanza saa 5 asubuhi mpaka saa 11 jioni. So unaweza kufika pale mapema zaidi Jumamosi na Jumapili kama unakuwa haupo kazini, lakini Ijumaa mida ya baada tu ya lunch saa 7 mpaka saa 11 wewe ibuka tu, alafu do your shopping. You get me? Mlimani City Summer Shopping Experience Ijumaa hii, you don't wanna miss that. Moja kwa moja kwenye mastoro, miongoni mwa picha ambazo zilitrend kinoma weekend iliyopita mpaka leo ni picha ambayo inaonyesha Baraka the Prince ametoa mkono kutoka kwenye kiuno cha Linah na mkono ukapanda kidogo kwenda kutafuta milk fulani hivi amazing ya dada yetu Linah. So ile story ilikuwa ina headlines tofauti, ikiwa ni Baraka the Prince ameshika maziwa ya Linah, Baraka the Prince anafanya kitu fulani na Linah. So stories zikawa mob mob kinoma, kwa sababu Linah amekuwa na stress baada ya akaunti yake ya Instagram kuwa hacked. Tukaona tumwache kwanza Linah, tuzungumze na Baraka mwenyewe. Unajua Baraka bana, Baraka amekuwa kitisha kinoma yani. Unajua mzee ambao zipu haifungi, yani muda wote zipu yake iko open kiasi cha kwamba wanataka wamtengenezee jeans ambazo hazina hata zipu. Tukazungumza na Baraka, vipi Lois alishikwa au la?
No. Situmiagi kinywaji mimi chochote ambacho kina alcohol.
Mbona miaka 10 ya Bella naona kama unayumba yumba hivi?
Sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli.
Zile ziko akili zako zile?
Kwani nilifanyaje? Mbona nilikuwa poa? Kwanza mimi nimetoka kuperform tu kwenye miaka 10 ya Bella nikawa nimeondoka zangu, sikukaa kabisa pale. Sikukaa hata nusu saa. Nimeweza kuperform nikawa nimeondoka, nimerudi zangu.
Watu Baraka mbona anayumba, Baraka mbona anafanya vitu visivyoeleweka, pombe au?
Vitu gani nilifanya? Kifua lina, sio kweli. Siwezi kufanya hivyo wakati pale kulikuwa kuna watu wengi, kuna you know, yeah, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Watu wanasema kwamba unapendwa sana siku hizi na madada.
Napendwaje? Wanapenda mziki wangu bana, wanipendi mimi.
Ndio maana hawana noma hata ukiwashika vile nini.
Sijamshika mtu. Tula. Sijamshika mtu yoyote bana mimi. Yaani ile picha ilikuwa ni picha ya kawaida kabisa. Sema wewe jamaa ambaye kaiposti na kama kaikuza sasa imekuwa ni
Big issue.
lakini ilikuwa ni kitu ya kawaida kabisa. Wasiwe wanaamini sana mambo ya hivyo. Sometimes mtu anaamua tu aandike ili apate story afu akaandike. Ila sio kweli. Mimi yani na Linah yani hata sijawahi kufikiria kitu kama hicho, hata kufikiria tu.
Fashion.
Kuna mtu anaweza wakati umemfikiria, sija hata kumfikiria kabisa, sijawahi.
Linah. Hujawahi kumfikiria kutoka naye?
Sijawahi kufikiria kitu kama hicho.
Okay. Tuachane na masuala hayo. Fashion ya Linah design imewaponza, sio?
Kama imetupa.
Hizi fashion hizi jamani. Fashion ya Linah kama imetuponza hivi, sio?
Yeah.
Imetufungulia ukurasa mwingine, sio?
Imetuponza sana.
Tumeonekana tuna tabia mbaya, fashion hizi.
Ha, mimi sijaona tabia mbaya kiukweli nilomfanya.
Ndio fashion zimetufanya tunaonekana na tabia mbaya.
Yeah, ni kweli, kweli.
Najua kunipenda sio lazima, siwezi kuijenga chuki, maana najua nilijipa imani mwenyewe, po siku tanithamini, ila haukuwa nafasi yangu wewe na mimi, au kuwa fungu langu. Kungoja yote kwa nini leo moyo wangu mimi na ukandamie.
Yes, tuendelea na stories za ENewz baada ya Baraka the Prince. Sasa mkali mwingine ambao of course naye juzi kati kidogo wamnyakue. Tunamzungumzia msajili mpya wa WCB Wasafi Richard Mavoko. Hivi karibuni amefunguka kwamba anasema yeye hajui mapenzi mwana bana, kwamba haimbi muziki ili kutangaza mapenzi yake. At the same time Mavoko amefunguka na kusema kwamba muziki wake hautabebwa sana na hizo skendo na story za mapenzi. Hata ndugu na dada zake wenyewe wanalijua hilo kuhusiana na bwana Richard. Tunaye hapa kwenye ENewz on East Africa TV.
Masuala yangu ya mapenzi sijui, yani mimi kitu ambacho kinaniuzi sana. Mimi ni mtu ambaye nafikiri mpaka nafikia ule umri wa bi mkubwa wako anajua kabisa huyu anaweza akawa na demu huyu kijana. Lakini mbona hata sijawahi kumuona naye, ndo mimi. Kwa sipendi yani dada zangu wenyewe yani wanawaambia wewe tumemwona wifi yetu, wifi yako nani bwana? Kwa hiyo nilipokuja pia kwenye mziki nilitaka nitengeneze mazingira hayo hayo, japokuwa unashindana na watu wengi wanakuona. Unajua? Kwa kati ya maswali ambayo mimi nawaambiaga kabisa, hili bwana mimi sipendi. Hili mimi silipendi. Hili swali silipendi lijirudie. Lakini sasa huwezi kumkataza mtu kuuliza. Ushakuwa kioo cha jamii, kuna vitu vingi unakuwa unavifanya.
Hupendi kuulizwa maswali ya mahusiano.
Kabisa kabisa kabisa, kwa sababu mimi nahisi hiyo sio kati ya biashara zangu ambazo natakiwa ni mimi nizi expose kwa watu.
Na wewe una mtoto na una mpenzi wako.
Yeah, na mtoto na nina mchumba pia.
Mambo watu waachie kina Harmonize, sio?
Unaposema nimwachia kina Harmonize mambo hayo utakuwa unakosea, kwa sababu kila mtu anakuwa na lifestyle yake. Kabisa, huwezi kumwamulia mtu lifestyle yake. Na muda mwingine mapenzi unapoyaweka kwenye jamii, sio kwamba unapenda kuulizwa maswali. Watu wanahitaji kujua kitu fulani kuhusu wewe na mahusiano yako. Sio mbaya pia.
Kiliniumiza kitanda na shuka tuliolalia, mapenzi yana siri kubwa, sishangai mtu akilia. Umekubali mboni zangu zimtazame mwingine, maridhia ya moyo wangu huenda sifungu.
Yes, kupitia ENewz ya East Africa TV tulipata baraka kutoka kwa Professor J Joseph Haule MC Supavu ametulinga mkali wa rhyme Mtimkov. Alikuwa ofisini hivi karibuni na kupiga story mbili tatu of course na ENewz on East Africa TV. So tunampa shout out kabisa mbunge wa Mikumi Professor J, mzee wa ndio mzee, lakini pia anang'atuka na mangoma kibao tuti tuka miligado Kamiligado. Najua umeitikia. Anyway, Professor J awali alishai kusema kwamba atahamishia record label yake au studio yake ya Mwana Lizombe na kuidondosha Mikumi, ikiwa ni sehemu ya kusupport na kutoa ushirikiano mkubwa kwa wasanii ambao wanahaswa kutoka kimziki huko kwenye jimbo lake Mikumi. Tumezungumza naye kuhusiana na hiyo issue na alikuwa na haya ya kusema.
Niliacha kazi mfanya mziki, wakatabiri nitarosti, wengine wakanshawishi tuloge kuondoa mikosi. Na komana muziki ingawa jua lotosi na
Kitu kikubwa ambacho naweza nikawaahidi ni kwamba bunge linakwisha tarehe 1 mwezi wa 7.
Okay?
Itakuwa free kwa sababu hata sasa hivi tunavyoongea tangu tarehe 19 mwezi wa 4 tuko Dodoma. Kwa hiyo ukiniona jimboni huaga najiba kama nilivyojiba sasa hivi kuja Dar es Salaam, mtoto anaumwa kidogo, nimekuja na nikapata nafasi ya kuja East Africa TV kusalimia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 7 nitakuwa free na ule mgodi unaotembea Professor J atakuwa available, itakuwa rahisi kusimamia vile vitu ambavyo navitaka. Sitaki kufanya studio iwepo tu studio, nataka studio bora ambayo yenye kiwango kama ninavyotaka na inahitaji usimamizi ambao mimi mwenyewe natakiwa niwepo. Kwa kuanzia mwezi wa 7 kuendelea tutawaambia maendeleo lini inaweza ikaanza, lakini pia tutafanya star search ya kutafuta vipaji tofauti vya watu wa Mikumi ambao watakuja pamoja. Tutaalika wasanii wengine maarufu kutoka Dar es Salaam watusaidie kufanya kazi na wasanii wa kule ili tuweze kuboost muziki na sanaa ya Mikumi kwa ujumla.
Na kutakuwa kuna lebo hapo ya wasanii.
Ya, kwa sababu nia yetu ni kuwasaidia, hatutaki sana kusema watalipa kwa pesa nyingi, hapana. Ingawa gharama ndogo za umeme na nini zitakuwepo, lakini tunahitaji kufanya lebo kwa ajili ya kuwasaidia wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo hata wale wazee wanaimba ngoma za asili, kutakuwa na midundo kama hiyo, kutakuwa na kwaya, kutakuwa na vitu vingine. Cha msingi tunataka mziki na talent na vipaji vya Mikumi viweze kuonekana. Tumeshazoea kusikia mziki unatoka Dar es Salaam kwenda Mikumi, lakini sasa hivi tunataka mziki utoke Mikumi kuja Dar es Salaam na dunia nzima kwa ujumla. Kitu kikubwa ambacho naweza nikamwambia watu, unapokuwa na mahusiano mazuri, Na watu kama East Africa TV pamoja na media nyingine, kwa sababu mimi mwenyewe nimefika hapa kwa sababu ya coverage kubwa na support kubwa kutoka kwenye media. Unapowaambia una kitu kiko Mikumi, tena wataona ni tofauti sana, wengi watataka kujua kinachoendelea kule. Unaweza kupata coverage nzuri sana utakapopata ngoma kali, unasikia imetokea kwenye studio ya Mikumi, kila mtu atakuwa excited, anataka kusikia kitu gani kimetokea. Kwa kuja hapa kubanana inawabana sana watu wengine, hata wenye talent wanashindwa kuonekana, kwa sababu huwezi kutaka kufanya kazi ya kushindana na Professor J wakati Professor J mwenyewe yupo. Lakini nitakapokuja nimetoka Mikumi na kitu changu na staili yangu, niko tofauti na wasanii wote, ya unaweza kila mtu akatamani kusikia huyu mtu ametoka Mikumi anaimba anafanyaje. Inaweza katupa nafasi nzuri sana ya kusonga mbele. Lakini kitu kingine kikubwa ni kwamba siku zote tumekuwa na mahusiano na wasanii wengine tofauti. Kwa hiyo tunategemea tutapata support, kwa sababu kila siku tumekuwa tukijishusha na kuambia watu tunahitaji kuzalisha watu wapya, tunahitaji kutengeneza Tanzania yenye vipaji zaidi, maana watu wengi tumejiajiri kupitia muziki. Hata mimi nilikuwa nafanya muziki na mpaka sasa naufanya, na ndio umenifanya kuwa mbunge wa Mikumi aka mgodi unaotembea wa Mitulinga mchawi wa Orion.
Who are the test this man with the realness? That's the way the cookie crumbles, so now they confess my status wild, that's why we get down like cruiser missile. To be an MC is like you live in exile. You got eyes to see, so never offer pump to me. Do you understand life is precious, not guaranteed? Wamejificha kama nyoka kwenye mpera. Rest in peace kawizi, bado tunasaka mahela.
Baada ya rapper Lil Wayne, namzungumzia Carter, kuanguka kifafa mara mbili hivi karibuni, mara ya kwanza akiwa kwenye ndege yake na mara ya pili wakati anashuka kwenye ndege yake kwenda kupata huduma ya kwanza hospitalini. But anyway, rapper Lil Wayne ametumia Twitter account yake kutufahamisha kwamba ametoka hospitalini na kwamba anashukuru sana for our prayers au kwa maombi ya mashabiki wake wote dunia nzima ambao walimwombea rapper huyu. Pia ukiacha story kwamba ametoka hospitalini na kwamba anaendelea vizuri, nikufahamishe kwamba rapper Lil Wayne ni miongoni mwa wasanii ambao walianzisha na kuipa nguvu ile trend ya watu maarufu kunywa dawa ya kifua inafahamika kama Barisfo, kama pombe. Mwana bana, Barisfo dawa fulani ambayo unakunywa kwa ajili ya matibabu ya kifua, lakini ukiichanganya na aloe au na soda yoyote ile, dawa hiyo inakuwa nzuri na kuwa tamu, so watu wanakunywa all the time. Unakuta wameshika vikombe fulani vyeupe all the time, they drinking Barisfo, wanakuwa wamelewa lewa. So Wayne alivyoacha kunywa hiyo dawa mwaka 2003 baada ya kuanguka kifafa, alianza kutumia dawa nyingine, umeona bana, ku replace ile dawa. Akaanza kutumia dawa inaitwa Nido. Hii dawa inaitwa Nido pia ni dawa ya kifua, lakini pia ni dawa kali kinoma ya maumivu ya tumbo na kifua. Ukinywa hii dawa unaweza ukachanganya pia na soda au kinywaji chochote kile, ikawa tamu zaidi, lakini pia ikawa ni kilevi kikali. So kabla ya Wayne kupanda kwenye ndege, kabla ya Wayne kuzimia, umeona bana, alikuwa anakunywa Nido, tajwa kwamba alikunywa Nido zaidi ya chupa 3 akiwa kwenye hiyo club na nyingine pia akiwa kwenye ndege yake. Ndio maana mwili wake ulilipuka bu, akaanguka. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo sometimes watu maarufu wanajitakia na issue zingine kama hizo. Pia ni mambo ambayo Wayne ameshawahi kuonywa kuhusiana na afya yake, akaambiwa kwamba usitumie vitu kama hivyo, ila kwa sababu tu maisha yake sometimes anakuwa na stress nyingi, huwa anasema ndio inapelekea yeye kutumia vitu kama hivyo. Ni story kutoka mbele katika ENewz ya East Africa TV.
I see the blood in your eyes. I see the love in disguise. I see the pain hidden in your pride. I see you're not satisfied.
E-News. Cheche.
Ni time ya cheche right now. Asante sana kwa TTCL Tanzania ambao wao wanatupa nguvu ya kutosha. Umeona bana, wana roll na sisi kuanzia mwanzo wa show mpaka mwisho wa show. Kama ambavyo nimekwambia, kwa sasa kama unapiga simu na kwa ziendi, you gotta use TTCL. Internet yako inakata kinoma ni kwa sababu uitumii internet kutoka TTCL. So right now TTCL wanakuletea Generation T, alafu unasema solve kwa sababu una solve mambo yako yote na nini na TTCL Generation T solved. Ni time ya cheche. Na kwenye cheche leo tuko na nani? Tuko na Mtitu. So kama vipi, cheki cheche yake.
E-News. Cheche.
Kiukweli kabisa amekulia hapa mtaani. Kwanza kabisa alikuwa anaishi maeneo haya karibu kabisa hapa, kona hii hapa hii.
Maskani yake kubwa maplay pale. Toka jina lake la zamani. William.
Kwa sababu sasa hivi tokea nianze kumjua Mtitu urafiki hata mwaka wa 8.
Lakini kwa maendeleo wa vijana wetu wa Mburahati hakuna.
Baada ya kukua William, namuona kama William, mimi kama mimi sinaga ukaribu naye, namuonaga tu anapita hapa, anapita hivi, lakini najua kwamba huyu ni nani? Ni William.
Unaona, asitumie ustaa wake kutembea na magari mazuri, kutupungia mikono tu akipita hivi na kwa haipendezi.
Hivi anajisikiaje akipita na gari lake alafu ghafla tu akashtukia kwamba limekwama hapa?
Ushanisoma? Atuangalie sisi wadogo zake. Maana wasanii tupo wengi, sio msanii mpaka uimbe tu. Kuna wengine wacheza taarabu, wengine baikoko, wengine sijui vikebisa, sijui nini. Umeweka sawa, wamekaa chini, umewatengeneza vizuri. Naamini hata watatu wanne wanatoka.
Yeah. E News. Holla.
Bana, asante sana kwa wewe ambao umenipa muda wako leo kutazama show, kufuatilia program muda wote mwana bana. Kama umetweet, umefacebook sana program, tashukuru sana kama unafanya hivyo. Una mshikaji wako yuko kitana na zingua kinoma, unataka tumchungulie kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya chocho. Muda wote sisi tunaibuka, au sio? So holla at us kupitia 0787633313. Muda wote sisi tupo for you, as in tupo kwa ajili yako. Ni time ya Hala 5, zile video na zile picha ulizopiga kwa ajili ya Hala 5 unazitazama right now. Tiu, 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 Hala 5 and I got my cap on.
E News. Holla.
Bismillahi naanza kwa jina lake muweza, ndiye alotuongoza East Africa kutazama.
E News.
Hii news ndo kipindi cheche utangulizi, due msimamizi, kila kitu utapata.
Holla.
Hudat, hudat, let me see leo ni nani anang'aa kwenye kideo kupitia Hala 5. Ni Lucas na Bettina kutoka Singida, Hala 5, and bila mbwembwe zinakuwa zimeisha. Naitwa Nasoro Shamsi wa Musoma. Napenda sana kuitazama ENewz kila siku, Hala 5 kwa rafiki zangu Athman Kitwara na Masud Magoma. Napenda sana kuangalia ENewz ndani ya EATV. Ramadhan Karim, anaitwa Daniel Zeko. Chaf pozi, chaf swag, chaf kila kitu, acha roho tu. Family, endelea kudondosha picha na video zenu kupitia email ya enews@eatv.tv na namba ya WhatsApp hapo chini, alafu inabaki kwangu tu kumaliza mchezo. Ni Jamal the Point 5.
E News ina.